Bwana wewe waweza, Bwana wewe Bwana.
Mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV, nikukaribisha katika kipindi chetu cha The Gospel On Time, na siku ya leo ninamshukuru sana Mungu nimefika hapa Mbagala. Kuna kanisa la EAGT, kuna event ambayo inafanyika mahali hapa siku ya leo, event ya uzinduzi wa album ya dada yetu ambaye anaitwa Neema, na hapa kuna viongozi wa moja ya kwaya ambazo zimeshiriki na zinahudumu katika kanisa hili la EAGT Mbagala, na kuna mambo mbalimbali ambayo tutawauliza na watatuambia hii kwaya imeanza lini na mambo mengi kadhalika na kadhalika. Habari ya sasa hivi dada?
Nzuri.
Kwema?
Kwema.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya Jumapili?
Shukuru Mungu ni njema.
Mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV, hawa ni viongozi wa hii kwaya ambayo watajitambulisha kwamba hii kwaya ni kwaya ambayo inaitwaje, lakini pia vile vile watatuambia short background ya hii kwaya kwamba labda lini imeanza na vitu kadhalika kadhalika. Kwanza kabisa napenda mtuambie wewe labda ni kiongozi gani na wewe ni kiongozi gani?
Mimi Mariam Mapunda majina yangu, na mimi ni mwalimu msaidizi kwenye kwaya hii, na kwaya yetu inaitwa Mbagala Kwaya.
Okay, ninajua kwenye kwaya kuna mambo mbalimbali ambayo yanafanyika, hasa mambo ya neno la Mungu, lakini pia vile vile mambo ya kuimba. Hebu mama tuambie, labda kuna changamoto gani ambazo tangu mmeanza kujiunga katika kwaya hii mnakutana nazo, na labda katika hizo changamoto mmezisolve vipi kuhakikisha kwamba mnaendelea vizuri na mipango yenu inaendelea vizuri?
Kwa jina naitwa Elesia Mwasomola Landa. Tunamshukuru Mungu kwenye kwaya yetu. Mungu ni mwaminifu, anatusaidia. Zipo changamoto nyingi ambazo tunapitia, lakini tunamshukuru Mungu katika hizo Bwana anatuwezesha. Kwanza kabisa tuna changamoto ambazo kifedha kwa wastani. Kama kwaya yetu changamoto yetu kubwa ni kifedha, kwa sababu wanakwaya wengi hawana pesa na kipato chao ni kidogo. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine waga ni Mungu anatusaidia kwa njia hiyo mpaka tumefikia hapa, lakini ni kwa njia ya maombi na kwa njia ile ya kujitoa. Tunajitoa sisi wenyewe, hatuna mfadhili, lakini kwa njia ya kumtafuta Bwana na uso wa Bwana, Mungu waga anatuvusha sehemu moja hadi nyingine. Hata kwa kufanikiwa Bwana ametuvusha, tumefika mpaka hapa tulipo, ni kwa ajili ya Bwana tu. Na pia changamoto sisi tulio nayo kubwa, tunawatia moyo hata kwaya nyingine wasichoke. Changamoto ni kubwa, sisi tumeiona kwa yetu, kwaya yetu ina wanawake tu. Tuna changamoto sana ya sauti ya tatu, watoto wa kiume hatuna, lakini tunaamini katika yote Bwana atatutendea. Kwa hiyo nawatia moyo wengine, kwaya zingine, hata mbuyu wanakwambia ulianza kama mchicha, si ndio? Mpaka ukafikia hapo alipo. Kwa hiyo na sisi tumemuona Mungu katika changamoto. Zipo nyingi ambazo hatuwezi tukaeleza tukazimaliza, si ndio? Lakini tumemuona Mungu toka tulipokuwa mpaka sasa. Tunasema Mungu ni Ebeneza, ametuwezesha, ametupindisha viwango vya juu, japokuwa tunapitia mengi.
Okay, dada, nataka pia nisikie kutoka kwako. Kuna vijana wengi sana ambao wanatamani kuimba kwaya, hasa vijana wa kiume. Hebu labda wewe kwa vile ambavyo unafikiria, kwa nini vijana wengi wa kiume inakuwa ngumu sana kwao kuja kujiunga kwenye kwaya ukilinganisha na vijana wa kike?
Vizuri. Vijana wengi wa kiume wanaogopa kujiunga kwenye kwaya kwa sababu moja, wakikuta kwaya imepiga hatua moja kwenda hatua nyingine, wanaogopa vile wakikuta mmeshakuwa na sare nyingi, mnakuwa mmepata maendeleo mengi. Kwa hiyo anajiuliza, je, mimi nikiingia pale nitaweza? Kama kwaya yetu tuko wanakwaya 25, lakini ndani ya wanakwaya 25 wanaume ni wako wanne, wengine wote ni wamama. Sasa ukimwambia kijana jiunge kwaya, anakwambia mimi naogopa, je, nitaweza kushona hizo sare zote? Tunamwambia utaweza, hata sisi tulianza kidogo kidogo, hatimaye tukafika hapa tulipo. Na nikagundua pia watu wengi anakwambia, hata wababa anakwambia mimi nataka kujiunga kwaya lakini naogopa. Yaani nyinyi mna sare nyingi alafu mna mafanikio mengi, kwa sababu sisi tunasafiri ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, tuko tunasafiri, na kikubwa ambacho tumekiona huwa sisi tunatembea na mchungaji wetu, na ni wachungaji wachache sana ambao wanatoka na kwaya zao, lakini sisi tunamshukuru Mungu, mchungaji wetu Simon Gwamwaza Tunatoka naye akienda Nairobi huwa tunaenda naye, akiwa Mwanza tunaenda naye. Kama hivi mwezi wa nne tuna safari ya kwenda Nairobi kihuduma. Kwa hiyo kijana akiangalia vile anasema, yani mpaka mnaenda nje ya nchi bado hata siwezi, lakini tunawambia hapana, hii huduma inatutaka sisi sote. Lakini baba yetu huwa anasema hivi, na hilo neno huwa tunapenda kutembea nalo kwamba Mungu anatafuta mtu mmoja wa kufanya naye kazi. Kama wewe unaogopa, wewe sio kazi yako, mwenye kazi yake lazima aingie afanye. Kwa hiyo ni hivyo, mimi ninawashauri vijana hasa wa kiume, ninawashauri waje kumtumikia Mungu, wasiogope sare. Sare ni mbadala wa utumishi unaoendelea mbele, na sauti haimfanyi mtu akakosa eti kwa sababu hana uniform sauti yake ikakosa kufanya kazi. Hapana, mavazi ni mavazi na sauti ni sauti, na Mungu anaangalia moyo wa ndani.
Okay. Amen. Asante sana. Mama, labda nikuulize kitu kimoja. Kwa yenu inafanya vizuri sana na nimeona mkiimba vizuri kwa kweli, mmenibariki sana na mimi. Hebu tuambie labda kama mtu akitaka kutaka huduma yetu labda sehemu fulani, amwende mkafanye huduma ya uimbaji, analipia fedha kwanza au mnafanya ifanyeje huduma?
Asante. Sisi kama Bwana Yesu alivyosema, ametoa bure na sisi pia tuko bure, lakini kuna taratibu zinazofuata. Yaani kama mtu akituhitaji, si ndio? Kwamba tukahudumu sehemu, sisi tupo tayari, mlango uko wazi, ila kuna taratibu ambazo waga zinafuatwa mpaka tunaweza kuja. Kwa hiyo mlango uko wazi tu, kama mtu yuko tayari tukatumike kwake, lakini kuna taratibu waga tunafuata. Kwa hiyo hatuna vile vipingamizi wala.
Amen. Mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV, tupo hapa Mbagala katika kanisa la EAGT na kama unavyoona kuna matukio mbalimbali ambayo yanaendelea hapa, lakini kubwa zaidi ni tukio la uzinduzi wa album ya dada yetu Neema, na hawa ni miongoni mwa viongozi wa kwaya ambayo inahudumu katika kanisa hili. Kwa kweli ni watu ambao wanaendelea kufanya kazi ya Mungu. Mimi mwenyewe nimeona wanafanya kazi ya Mungu vizuri na Mungu anaendelea kuwatumia kwa viwango vya juu zaidi. Na mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV anatamani kujua kwamba labda akitaka kuwapata kwenye simu au labda kwenye mitandao ya kijamii mnapatikana kwa jina lipi?
Sisi tunapatikana kwa jina la Mbagala Kwaya. Kwa njia hiyo.
Na labda nambari yenu ya simu.
Namba yetu ya simu labda atoe mwalimu ya kwake.
Amen. Nambari ya kwako.
Utaweza kutupata kwa kutumia namba ya simu, japo ndio tuko kwenye mpango mkakati wa kufungua akaunti ya YouTube, lakini ukitaka huduma kupitia, yani kufikie kwa haraka papo ulipo, namba yangu ni 07 0686 88 55 01. Ukinipigia unahitaji huduma, sisi tuko tayari. Tunatumika kwenye mikutano ya Injili, tunatumika kwenye harusi, tunatumika sehemu mbalimbali ikiwemo kama leo uzinduzi wa ndugu yetu Neema Bagenda. Pia sisi hatupo kati ya wale wanaosema siwezi kuja bila shilingi fulani. Sisi hatumo, tunamtumikia Mungu kwa moyo wa kupenda. Labda ambacho tunakifanya kabla ya sisi kuja, barua ifike kwa mchungaji. Ikipita barua kwa mchungaji, ikifika kwetu tuko sawa. Huwa tunatoka.
Amina. Jamani, Mungu awabariki sana na pia vile vile aendelee kuwa na nyinyi katika huduma ya Mungu ambayo mnaendelea kuifanya.
Bwana wewe waweza, Bwana.